Ni kusalimu rafiki yangu popote ulipo na unapoendelea kunisikiliza. Leo tuna topic. Topic ya leo inasema ndoto tatu utafanikiwa maishani ukizidi kumwamini Mungu. Ndoto tatu utafanikiwa maishani ukizidi kumwamini Mungu. Ndoto ya kwanza, unaona kila wakati unasoma Biblia au unasoma vitabu ambavyo ni vizuri au vinavyoendana na ule wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Lakini ndoto ya pili ni mara kwa mara unaona mti una matunda. Mti una matunda. Ina maana Mungu anakuonesha utazaa matunda, maana mti unaweza kuwa ni ishara yako wewe. Matunda ni matokeo utakayoyapata. Maandiko anasema mimi ni mzabibu, nyie ni matawi. Yesu mwenyewe anatuambia hivyo. Lakini kwenye ndoto ya Nebukadreza siku ile tunaona mti uliokatwa ulikuwa na matunda mengi na ndege wanakaa, ikiwa inamaanisha ni utawala wa Nebukadreza au maisha ya Nebukadreza ambayo yametukuka sana na Mungu amempa neema. Lakini kuona unakatwa ina maana ni yeye kuondolewa utawala wake au ufalme wake. Lakini tatu ni unaona unapanda shamba au unaona shamba limestawi, ina maana Mungu atakustawisha na kukuheshimisha. Nawapenda. Thank you.